Barabara ya Bagamoyo kuingia barabara ya New Bagamoyo, New Bagamoyo, na bila shaka tutakutana pale Morocco. Kidogo tungeivuka tungekutana na barabara ile ambayo ilipewa heshima ya jina yake Ali Hussein Mwinyi. Tungekutana na barabara hiyo, lakini atainusa. Miaka hiyo barabara hiyo ambayo imepewa jina lake ilikuwa ni mbovu sana. Alipambana kutafuta fedha, basi heshima zikawepo hapo, na heshima hizi zinakuwepo kwa viongozi mbalimbali wakuu wa mataifa ya Afrika, lakini vile vile wale ambao wanaacha alama katika mataifa mengine hata nje ya Afrika, si tu mtaani nini ambacho wamefanya, lakini zimeanzia kwenye vyanzo vya uongozi. Wananchi hao wakijitokeza mida hii saa 7 hii kasoro, lakini wamesema hapana, tumwage Mwinyi. Jua ni kali Dar es Salaam kwa kipindi hiki, tunafahamu haya ambayo yanaelezwa na mamlaka za hali ya hewa, joto nalo lipo, lakini wakasema hapana, tumwage Mwinyi kwa yale ambayo ametutendea. Ni yapi hayo? Mfumo wa mageuzi ya kiuchumi ni mengi yalizungumzwa enzi za uongozi wake, hususan pale alipoanza kuwa kiongozi mkuu wa nchi kama rais, kuanzia kule Zanzibar miaka hiyo 1984, japo ilikuwa ni kwa mwaka mmoja, ilionekana nuru ya maisha hayo ya wana Zanzibar. Ni ruksa sasa kufanya biashara, ruksa sasa kwa gari hata za watu binafsi kufanya biashara. Tutapita bila shaka Kamata, nitakwambia kisa hiko cha Kamata ama mambo yale yaliyotokea pale enzi za usafiri wa UDA. Basi zilianza zile chai maharage kule Zanzibar. Historia hizo utazisikia hapo kesho yanayoyahusu huko, lakini hapa sana sana ni haya ya upande wa bara, lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Victoria hapa, Victoria hapa. Mara mwisho kwa msafara kama huu ulikuwa ni wa Edward Lowassa. Edward Lowassa naye alipita hapa. Leo hii siku 20 baadaye unapita msafara wa Mwinyi, unapita msafara wa Mwinyi. Ni kuagwa hapa, heshima hizi za mwisho Dar es Salaam.